Mama, nimekumbuka kitu. Nataka nikwambie. Mama, huyu mwanao ana tabia mbaya. Mama, mwanao kwenda kutembea na yule mbaba mwenye midevu hapa jirani, yule mbaba wakati pale nyumbani pale. Alafu baba yenyewe ni anaonekana yule ni karibia kufa kabisa.
We naona sasa wewe uko nakwenda siko.
Haki ya Mungu mama, haki ya Mungu.
Wewe watakamate wewe yapigie deki wewe. Kwani mzee ndo anayekufa peke yake? Hata watoto wanakufa.
Mama.
Kwanza wazee ndo wanaolea. Yaani hivi mimi niko karibu na kufa. Sasa mimi ndo uzeeni pia.
Kwa mama naona msapoti mwanao kwa sababu yule baba ni yani anaonekana mwanga mwanga yule mzee. Anaonekana kabisa ni mwanga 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 mwanga, hata macho yake anaonekana. Alafu huyu mwanao utakuja kutolewa kikoa huyu. Huyu hapa tunakuja kulia hapa. Kilio kabisa, si yani sikutaki mkone mama mwanangu mwanangu mimi mwanangu kwa sababu mwenyewe unamfuga.
Jamani.
Yule mzee
Kwa taarifa yako, mzee ndo anabembeleza vizuri. Anajua kimwacha msichana hatupata tena msichana. Sababu ya mzee.
umeona maneno yake mama huyo? Mama mimi nakwambia mama hapa tutakuja kulia hapa.
Wewe mimi hilo neno kwanza likomeshe hilo. Eh? Kwani wazee ndo wanaokufa peke yao? Na kisha wazee sikuwa ndo wachawi. Watoto siku hizi mpaka watoto wadogo. Juzi nakwambia kitoto kichanga chenyewe kinaroga, nimekikuta sokoni. Kitu kikafanya hivi kikawa kinaroga.
Huyu mzee atakuja kumfia kifuani. Na raba mchanga. Utakuja kuletewa kesi hapa.
Chana na.
Kumbe mama anasupport eh?
Mimi mwanangu napenda kwa sababu kwanza ile nyumba. Mwenyewe ukifika pale wewe mwanangu unaingia mwanangu mzima mzima.
Mimi nikadhani alivyokuambia utanifokea.
Sikufokei mwanangu. Nani alioenda shamba akaenda vunja mahindi machanga? Ukienda shamba wavunja hindi la kukomaa. Upo mwanangu?
Mimi mwenyewe nimedata pale kwa yule mzee.
Mimi? Yule mkaka anaita. Yeye ana shida gani? Atuita sote kisha.
Nyote mje, nyote, nyote.
Acha shobo, sitaki mama, sikia, sitaki mazoea na wewe.
Vipi ba?
Shauri yako.
Ulikuwa unasema yangu yamekuganda sasa.
Nitakuzibua makofi.
Umekuja kufuata madaba?
Mje nyote.
Umesikia dharau sipendi.
Kwanza vipi baba, jambo?
Shika.
Marhaba. Haya. Una shida gani? Maji. Kamchukulia kikombe.
Nabeba hii.
Haya madaba yote mawili unayabeba wewe?
Hivi nikuulize kitu. Umekuja kubeba ni jaba kweli au kuna mambo yako mengine?
Yaani haya majaba yote mawili wataka kuyabeba na yote yamejaa maji. Umeyafuata haya kaka, majaba mawili tukubandike. Hebu fungua kata, fungua kata mpate.
Amefuata chombo anatishwa chombo.
Jamani, kaka hii ndo kazi yako mwanangu.
Hiyo ndo kazi yangu mama. Hiyo ndo kazi yangu mimi sina.
Jamani, sogea basi tumsaidie. Kina kaka, samanini jamani, njooni kidogo.
Hey.
Ngoja waje tusaidie tukutwike.
Kwanza
Tutakubandika.
Nibandike.
Marhaba, jambo mwanangu.
Kwema. Ah, Bimboze. Vipi tena huyo?
Ah, huko safu kaka ataka madaba, sijui majaba, sijui tumbandike.
Ah.
muulizeni kwanza anataka kushwa kweli au mambo yake mengine?
Unataka kutusha maji kweli?
Ila ni sawa, kuna jamaa alipiga matatu haya.
Kabisa. Nimekumbuka.
Nanyi ndo mmempisha.
Tulimtia wenyewe.
Mtisha sasa yenyewe matatu. Tengeneza na nini? Ngata.
Ndugu yangu na uwe ufupi utakuwa sturi.
Shikeni basi, shika huko tumsaidie.
Sogea sogea huko.
Aina. Tulia vizuri sasa, bado hujabandikwa unaanguka. Tulia. Shika, shika kwa chini.
Nyanyua.
Shikeni kwa chini huko. Sogea vizuri, ageuka.
Kaa vizuri, kaa vizuri.
Ageuka baba, geuka vizuri. Tulia. Tulia. Shika kwa chini, shika kwa chini, shika. Sasa si ushike huku.
Mpe mama yako akushikie simu.
Shikeni. Hebu leteni, hebu shika kwa chini hapo.
Shika.
Tulia baba, hii kazi ndio imekuleta mjini. Shika.
Nyanyua, tenge.
Shika kwa chini, shika vizuri. Tulia.
Oh, twende, twende.
Basi sogea. Twende.
Una moyo baba.
Kazimia.
Action.
Mama kazimia.
Sijazimia.